Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mbele yenu ni watoto wetu wa Kwa Punda. Kwanza nataka kushukuru leo watoto wamerauka. Saa 3:07 nilikuwa na watoto 30. Semeni amen. Kwa hivyo wazazi mjihimize tena next week watoto waje mapema. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tuko na watoto wa teens na tuko na watoto wa darasa ya kurudi chini 6 kwa miaka narudi chini. Kwa hivyo watoto watatu kwa darasa ya chini watatupatia memory verse na watoto watatu kwa darasa ya juu kuanzia miaka 7 watatupatia memory verse. Bwana Yesu asifiwe. Wapi Prince?
Bwana Yesu asifiwe. Now verse 1 chapter 3 verse 1, it says, in the beginning God created heaven and earth.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Na memory verse. Psalms 23 verse 6, it says, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Deuteronomy chapter 16 verse 5. It says, love your Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your strength.
Amen.
Proverbs 16 verse 3, it says, commit to the Lord whatever you do, and nothing succeed.
Amen.
Praise Lord.
Amen.
Praise Lord once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of John 13 verse 35. He says, if you love one another, everyone will know you are my disciple.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 1. He said, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Memory verse zetu zimeishia hapo.
Ndio yeye.
Tuko na nyingi lakini kwa sababu ya time sasa tutawaimbia nyimbo moja, natumai mtafurahi.
Where is the Moses, Moses, Moses? Where is the Moses in the basket? Where is the basket, basket, basket? Where is the basket in the river Nile?
Rudini.
Who is the Moses' mother, mother, mother? Who is the Moses' mother, mother Jochebed? Who is the Moses' father, father, father? Who is the Moses' brother, father Aaron? Who is the Moses' sister, sister, sister? Who is the Moses' sister, sister Miriam? Who is the Moses' brother, brother, brother? Who is the Moses' brother, brother Aaron?
Haleluya. Yes, watoto. Mambo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Niko na swali na mwenye ambaye atapata on Sunday nitamletea zawadi. Sawa? Sawa? Sawa. Ni nani aliona bush ikichomeka na moto? Ni nani aliona bush ikichomeka na moto? Ni nani? Moses. No? Moses. Who was the mother of Jesus? Who was the mother of Jesus? Eh? No, who was the mother of Jesus? Who was the mother of Jesus? Mary. No? No. Who was the father of Jesus? John? Who was the mother of Moses? Kuna mtu ambaye amesema. Who was the mother of Moses?
Chokobe.
Oh, mnajua sivyo? Mnajua sana. Mnajua sana. On Sunday nitakuja na question, nitakuja na sweet tukule pamoja.
Ambao tusherehekee pamoja, tuombe. Mungu Jehova, naleta watoto mbele zako Mungu Baba, ili Yesu ukawabariki na kuwaongoza Mungu Jehova. Bariki walimu wao Mungu Baba na uonekanie Mungu Yesu. Watoto ambao Mungu wataenda kufunza walimu wao Mungu Jehova, wacha watoto Mungu wakajipate Mungu. Naomba ulinzi wako takatifu ukalinde watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Amen.
Baada ya watoto tupate wale wamama. Wamama wakuje mbele na nyimbo moja. Wamama wakimaliza youth nyimbo moja na wababa nyimbo moja, haraka haraka, dakika tatu tatu kwa sababu ya time. Kina mama wale.
Wamama, njooni. Christine, wewe si baba, ni mama. Wamama wote njooni. Naona wamama bado wako huko nyuma, njooni, njooni tuimbe. Nyimbo ni 336. 336.
Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha katika kwaya ACK kwa Punda. Tunahitaji wa baba, tunahitaji wa mama, tunahitaji vijana, tunahitaji wasichana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kwaya sasa ya ACK kwa Punda. Tunakuja Wednesday saa 11, Saturday tunakuja saa 9 mpaka saa 11 tunaondoka tunaenda ushirika. Karibuni.
Ainuliwe, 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 Yesu ainuliwe. Ainuliwe, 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 Yesu ainuliwe. Ainuliwe, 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 Yesu ainuliwe.
God is good. Youth, please. Changamkeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko na wimbo. Bwana Yesu nampenda, alinipa hii ahadi ya uzima wa milele. Bwana Yesu nampenda, alinipa hii ahadi ya uzima wa milele. Atarudi kunichukua mimi, atarudi kunichukua mimi. Imba moyo, moyo wangu, moyo wangu unatamani sana. Moyo wangu, moyo wangu unatamani sana. Nifike kule kwa Baba nikapumzike. Nifike kule kwa Baba nikapumzike. Parararam, pararam, pararam. Pararam, pararam, pararam. Pararam, pararam, pararam. Pararam, pararam, pararam. Wale wasafi wa moyo Zayuni wataingia na nderemo za ajabu. Wale wasafi wa moyo Zayuni wataingia na nderemo za ajabu. Furahini nyote mliobarikiwa, furahini nyote mliobarikiwa. Imba moyo, moyo wangu, moyo wangu unatamani sana. Moyo wangu, moyo wangu unatamani sana. Nifike kule kwa Baba nikapumzike. Nifike kule kwa Baba nikapumzike. Parararam, pararam, pararam. Pararam, pararam, pararam. Pararam, pararam, pararam. Pararam, pararam, pararam.
Praise God. Praise God once more. So niko na wimbo ya Kizungu but sija practice saa. Sasa msicheke. Sawa.
Rashid, Rashid, usiongee.
There's a place in your heart, and I know that it is peace, and the place is much brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry, 'cause in this place there is no heart for sorrow. There are ways to get there if you care enough for the living. Make a little space to make a better place. So heal the world, make it a better place for you and for me and the entire human race. There are hungry people dying.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mnaona baba tuko sawa? Tulieni.
No. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu. Yako pande zote, ndani na nje. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu.
Karibuni kwa ibada yetu, wageni wote ambao mmehudhuria ibada yetu kwa mara ya kwanza. Napenda kutambua uwepo wa wageni. Ikiwa umetembelea kanisa yetu, mahali ulipo unaweza kusimama ukatupungia mkono, ama kama unaweza kuja hapa mbele. Wapelekee mic.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Vigelegele kwa Yesu jamani. Kwa majina ni Elizabeth Hakimu. Nimekuja kushirikiana na ninyi leo na tuchangishe pamoja. Ndio maana nimefika hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi asubuhi wa leo. Kwa majina naitwa Christine Munwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni natoka katika kanisa ya St. Mark's Mikindani na tumekuja na wenzangu. Chairman wetu ataongea. Ni jumuiya ya St. Mary's.
Amen.
Tumekuja kuwa pamoja nanyi.
Karibuni sana.
Mbarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi pia kwa jina naitwa Mary Atieno Samuel. Sisi ni grupu moja, tumekuja kuchangisha kwa Mungu.
Amen. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nami pia nina furaha kujumuika pamoja na nyinyi asubuhi ya leo. Kwa majina naitwa Phyllis Lugano, nimetoka katika kanisa ya ACK St. Mark's Mikindani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Diana Okola na furaha kuwa pamoja nanyi. Ninashiriki St. Mark's Mikindani na mimi ni chair lady wa St. Stephen. Nimekuja kuchangisha pamoja nanyi. Amen.
Kwa jina mimi naitwa Valentina. Nimeshukuru sana kuja hapa. Nzuri, kwa hivyo nimefurahi sana na nitakuwa mgeni wenu kwa siku zote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Sarah Vivian, nimetoka St. Mark's Mikindani.
Yesu asifiwe. Mimi kwa majina ni Sami kwa St. Mark.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Robert Wanyama na Chami kutoka ACK St. Mark's Mikindani katika jumuiya ya St. Mary's. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Ninalengesu Kosilei natoka St. Mark's Mikindani, ushirika ama jumuiya ya St. Mary's, alafu tena nimerepresent kama chaplain.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Ben Waudu, nashukuru Mungu kwa siku ya leo from St. Mark's Mikindani, kwa jumuiya ya St. Mary's na pia nimerepresent choir.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Andrew Otieno Abundi, mshirika wa ACK St. Mark's Mikindani, pia ni chairperson wa The Grace. Mbarikiwe.
Karibuni sana wageni wetu ambao mmetoka Mother Church, tumewakaribisha na asanteni sana kwa kuja kusimama na sisi siku ya leo. Kabla hatujapata church notices, napenda kumkaribisha mchungaji wetu mwanafunzi kutoka chuo cha Biblia.
Asante sana kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe tena. Najua wa Mikindani wananijua, si ndio? Wa Mikindani wananijua. Mungu ni mwema. Nimekuja kuwa na nyinyi siku ya leo na kuendelea na mbele nitakuwa na nyinyi, na kwa hivyo chenye ambacho naweza.
Tumejipanga ili tubarikiwe pamoja. Asanteni.
Karibu sana mchungaji, tutakuwa na yeye kwa miezi hizi miwili, huu mwezi wa 10 na mwezi wa 11 ndipo akaweze kufunga akienda kwa likizo.
Ya majina yangu naitwa James Kilowambua, natoka Makueni Diocese, niko hapa Bishop Anton. Thank you.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nami kwa ajili ya wageni naitwa Paul Fondo, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Pia nawakaribisha kwa ibada yetu ya siku ya leo. Basi nimesimama kwa ajili ya matangazo yetu, na tangazo la kwanza ni kwamba ushirika wa wanaume tutaanza hii Jumapili inayokuja ya tarehe 15, masaa ni saa 11, na tutaanza kwa mzee wetu James Ngrongozi. Simama. Tutaenda kwa huyu mzee wetu. Kwa hivyo wanaume, tafadhalini, wanaume tujitume, maana tumekuwa walegevu. Jana tuliita wanaume hatukuwaona. Kwa hivyo inavunja moyo na inaonekana kwamba sisi tumelegea, tumeshindwa na wamama. Wamama wanapatikana, sisi hatupatikani. Kwa hivyo wanaume tuamke. Wanaume kwa punda mko? Hebu simameni tuone. Simama wanaume wa kwa punda. Wewe kama ni mwanaume wa kwa punda simama. Tuko namba nzuri kabisa. Hii namba tukipata hii, Mr. Chairman, naona iko mzuri sana. Basi Mungu atusaidie tupatikane siku hiyo. Haya, tangazo lingine, ushirika wetu wa kila Jumamosi, tunataka mtu ambaye tutaenda kwake hii Jumamosi. Ni nani ambaye atatufungulia mlango Jumamosi tuweze kwenda kwake? Kwa nani? Kwa nani? Njoo. Njoo, kimbia. Iende mbele, ni wapi Injili Yesu kiende mbele, iende wapi? Njoo haraka utujulishe ni wapi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Hasani Charo, nakaa pale Mpesa pale.
Amen. Kwa hivyo tuje kwenu eh? Jumamosi.
Mamangu anaitwa Amina Charo.
Haya, Jumamosi tuko kwa Mama Amina Charo. Asante sana. Asante. Tunaona watu wanataka tupate ushirika. Haya, tangazo lingine ni kwamba kina mama, ile ushirika wa kina mama uko hapa kanisani kila Jumatano saa 11. Tangazo lingine ni kwamba tutakuwa na ibada yetu ya mwaka wa ibada ya shukrani ambayo itakuwa tarehe 3 mwezi wa 12. Kwa hivyo tujitayarishe kwa ajili ya ibada hiyo. Kila mtu tunakuja kama familia kuja kurudishia Mungu shukurani kwa ulinzi aliyoachilia mwaka mzima. Kwa hivyo Mungu atusaidie, kila mtu ndani ya moyo wake Mungu anene ndani yake na aweze kuona yale Mungu Aliyomtendea aweze kumbebea dhabihu ya shukrani siku hiyo. Halafu tunajulishwa kwamba yale makundi ambayo ya MCPT ambayo tulianzisha, basi tunaomba baada ya ibada wapate kukutana na viongozi wao, wanajijua. Kwa hivyo wewe ukijua kwamba ni mmoja wa hao, utafute kiongozi wako baada ya ibada. Tangazo lingine ni kwamba tunahimiza Wakristo wetu kwamba tuweze kutoa matoleo yetu kwa njia ya paybill. Tukiangalia hapa tuko na paybill ya kanisa kama mnaiona iko hapa. Wale wako kwa platform tulituma. Kwa hivyo itaturahisishia kazi. Ukituma pale basi ujumbe wako unafika. Wale ambao wako na simu mnaweza kutumia hiyo paybill ili tuweze kurahisisha kazi, maana hata mkitupatia tena bado tunatuma huko huko. Na wale ambao hawako kwa simu pia msiwe na shaka, mtaendelea kutoa jinsi vile Mungu atakavyowasaidia. Tangazo lingine ni kwamba tunaombwa wale Wakristo hawajabatizwa walete majina yao. Ubatizo utakuwa tarehe 29 Oktoba mwezi huu. Kama kunaye katikati yetu ambaye hajaweza kubatizwa, basi alete jina lake kwa mchungaji wetu ama kwa People's Warren Mr. Koteng, na aweze kuwekwa kwa program ya siku hiyo ya tarehe 29. Wiki ijayo tarehe 13 tutakuwa na auditor. Tutatembelewa hapa kanisani kwetu kwa ajili ya ukaguzi wa mahesabu na vile tunaendelea, na tutatembelewa na yule anaitwa Alvin Kubaso. Atakuja hapa ili aweze kukagua na aweze pia kutuelekeza na tuone kama tunaelekea vizuri. Kwa hivyo wale ambao wanatakikana kupatikana siku hiyo saa 8 mchana hiyo Ijumaa ambayo ni wiki hii ni People's Warren, Vickers Warren, Treasurer, Senior Lay Reader na Development Chair na Secretary. Hao wote wanatakikana wafike siku hiyo kwa sababu hiyo nitakuwa ni mkutano wao. Na tarehe 15 ambayo itakuwa ni Jumapili wiki ijayo, kutakuwa na Sunday School Rally katika kanisa la ACK St. Andrews Soweto baada ya ibada. Kwa hivyo nafikiri wale ambao wanahusika wametayarishwa, wapokee habari hiyo, wajitayarishe kwa ajili ya siku hiyo. Na hayo ndio matangazo yetu ya siku ya leo, na tupate wimbo wa kusikia mnenaji wetu wa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya wimbo wa kutayarisha mnenaji, tutaita wale wageni wetu ambao wamekuja na present ya kanisa la ACK kwa Punda, tukaweze kuipokea na tukaweze kuiombea.
Ndiye Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele.
Moto moto injili ya
Moto moto,
moto moto injili ya Yesu.
moto moto,
Moto moto injili ya
moto moto,
moto moto injili ya Yesu.
moto moto.
Maana
Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele.
Karibuni sana. Tutapeana nafasi kwa chair lady ama yule ambaye anahusika akaweze kutuinvite ama kutuambia mawili matatu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mbele zenu ni zone ya St. Mary's na tulikuwa tuje hapa last year na Mungu amepanga leo ndio tunakuja. Wakati tulipata invitation ya mchango, tunasema ni vizuri. Kitambo tulikuwa tununue vitabu vya nyimbo, lakini tumesikia mko nayo, so tukasema wacha tubadilishe tulete hizi mabiblia. Tunashukuru Mungu kwa siku ya leo na Mungu atawabariki.
Amen. Asanteni sana kwa kutubariki na Biblia kubwa na kitabu cha ibada kikubwa. Mungu wa mbinguni akaweze kuwabariki mahali ambapo mmepunguza kwa ajili yetu. Bwana akapate kuwaregeshea maradufu na kazi zenu zote mnazofanya chini ya jua hili mkaweze kubarikiwa katika jina la Yesu. Tutaweza wale mko na vitabu vya sala tukaende katika ukurasa wa 320, page 320. Kutakasa Biblia ya kanisa. Yale yote yaliyomo katika Biblia iliandikwa ili tupate kuamini na tuwe madhubuti katika tumaini la uzima wa milele. Neno la Mungu ni kama theluji na mvua. Sote
Ambayo hushuka chini tokea angani na kuilowesha ardhi.
Tunakushukuru Mungu kwa Baba. Tunakushukuru Mungu Baba kwa kutuma kwetu mwanao Yesu Kristo ili atuonyeshe njia ya kuja kwako. Utujalie kwamba mioyo yetu iwekwe ndani yetu kila wakati maandiko matakatifu yanaposoma na kufunuliwa, utupatie hamasa, tutie mioyo na kuhimizwa ili tukubali mtindo wa maisha yetu sawasawa na neno lako. Twaweka wakfu Biblia hii kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo napenda kukushukuru Bwana kwa neno lako. Tazama Bwana, umeendelea kubariki kanisa yetu kupitia Bwana kwa jumuiya hii ambayo umependeza wakaweza kutuleta changizo zao na hata kutununulia vyombo hivi. E Bwana, wabariki watu wako hao wanaporudi makwao. Bwana, neema ya ushindi na baraka na kibali cha Bwana kikawe na juu yao siku zote za maisha yao, na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen. Asanteni sana. May the Lord bless you. Asanteni sana. May the Lord bless you. Asante.
Asanteni sana. May the Lord bless you all. Amen. Tupate wimbo wa kukaribisha mnenaji.
Wimbo wetu wa kukaribisha mnenaji wa siku ya leo ni wimbo wa 349, 349.
Ndani yangu iwe safi nia, kwangu kama kwako Mungu ilipia. Peleleza moyo wangu unifunukie yaliyomo ndani yangu nami niyajue. Kwanza washe zako dhambi kumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza. Peleleza na mawazo ni mbegu za mambo, asili ya machukizo, maumbo zidi kuyapeleleza katikati yangu, hata ulichonifundisha udhaifu wangu. Hapo nikikuinamia mbele zako Mungu, hakika